Na kwingineko, mbunge wa Matungu Peter Nabulindo amelitaka jopo la uteuzi wa makamishna wapya wa Tume ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC kuendesha shughuli hiyo kwa kasi na kuwateua makamishna wapya. Amekariri kuwa uchaguzi mdogo ama chaguzi ndogo zinasubiriwa kufanyika katika maeneo bunge na wadi mbalimbali. Nabulindo aliyasema hayo eneo lake ama eneo bunge lake alipokuwa kwenye mkutano. Na mtakuwa nakuletea taarifa hiyo baadaye, lakini kwa sasa tuzamie hili ambapo maelfu ya wakaazi wa eneo la Nachu, eneo bunge la Kikuyu, kaunti ya Kiambu, wanalilia ama wana kila sababu ya kutabasamu baada ya kupewa hati miliki za ardhi kutoka kwa Wizara ya Ardhi ya Serikali Kuu kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Kiambu. Hati miliki ambazo wameitafuta kwa zaidi ya miaka 40 sasa. Kulingana na wakaazi, wamesema wamekuwa wakiingia afisi tofauti wakitafuta hati miliki hizi ila hawakufanikiwa, huku wengine wakisema hawakuweza kuzitumia ama kutumia shamba zao kujifaidi kimaisha. Vile vile hati hizo miliki zimepeanwa na gavana wa kaunti hiyo ya Kiambu Kimani Wamatangi, akisema kwamba atapeana hati miliki hizi maeneo tofauti ya kaunti kama vile Ndeiya, Ruiru na vile vile Mwihoko na maeneo mengineyo.
Watu wetu wamekaa karibu miaka 40 wengine bila title deed ya shamba walinunua. Hapa area hii ya Nachu, miaka nyingi tumeitwa watu wa Ndia, tukionekana kama sisi watu wako nyuma, lakini Mungu wetu amefika kwa wakati huu. Title zetu ziko hapa, title 970 tutapatiana leo. Wazazi wote wenye wako hapa wachukue, ambao hawakuweza kuwasiliana na sisi, title zenu mkujie kwa ofisi, ziko hapa. Next week.
To work with the national government, the Lands Office, to be able to start digitizing all the records for the land in Kiambu, so that when our citizens visit our offices, the process of searches, the process of even getting information on their parcels of land will be faster and quicker and will be more efficient as a county.
Nimeshukuru juu nimepata title, juu hii plot yetu imekaa miaka mingi, lakini nashukuru Mungu juu Wamatangi ametupee. Sasa tutawaana na dada zangu.
Viongozi wa kidini mjini Kakamega sasa